Wametenga miaka.
Wametenga miaka. Nikamwambia sasa kaambia kwa Mfungahema ndio yuko kwenye hiyo kamati.
Okay.
Lakini kasema wale ni kwamba sisi Nyumba Aminifu kwa project ambayo tunaweza kufanya kwamba hiyo siku ya wanandoa.
Yeah.
Siku ya wanandoa tukaitengea muda. Yaani siku kabisa kwamba toka asubuhi kukawa na activity fulani pale nini, mafundisho na nini. Baada ya misa takatifu askofu atakaa na wanandoa kula nao Hata kama sasa.
Msimbazi hawa.
Tukachagua.
Hiyo ni idea ambayo ni Katika mwaka wa Mtakatifu Yosef, kwa hiyo tunaweka identity fulani.
Yeah, good idea. Yeah. Ni good idea. Si tuko ready. Ni hiyo tu.
Sasa ndio lazima tuikae tuweze kuidevelop. Kumuona baba askofu, kumuona wahusika kina Kasembo. Kwamba yeye ndio kama vyote makundi, kundi la wanandoa limesaulika. Kwa hiyo wanandoa ndio tunasema nini? Miito inatoka huku. Padri, Sudani, yani wote wanatoka huku. Lakini kwa baba askofu inabidi akae nao na askofu pia aweze kufanya nao mafundisho.
Afanye kitu.
Sawa kabisa.
Leo wewe mafungo kwa wanandoa basi inakuwa inakuja na nini? Ni matumaini yangu kutoka ujambo msikilizaji wa Radio Tumaini, redio yako jirani popote unaposikiliza, ninapokualika katika wasahu mzuri wa kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, tukizungumza na wana Nyumba Aminifu, na kwa namna pekee tutazungumza na Bwana Nabii Pasco Maziko, ambapo wako katika studio hizi za Radio Tumaini tayari kuendelea kukufundisha wewe na kukujuza hasa katika kubaki katika Nyumba Aminifu. Naitwa John Oliver LIBONGI, niliye mdogo kati ya wadogo wote. Nikwambia falsafa ya ufagio ni unyenyekevu kwa wenzetu Bwana Nabii Paulo Mfungahema pamoja na Agnes Orombasi. Tunakualika sana, sikiliza kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Na moja kwa moja basi nimwalike Melania aweze kutufungulia kwa sala katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Karibu sana Melania.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Uje Roho Mtakatifu,
Uzienee nyoyo za waumini wako,
uwatie mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe.
Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako,
ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na ile Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Na msikilizaji, na kwa sala hiyo ndio tumeanza kipindi chetu hiki cha Nyumba Aminifu, na moja kwa moja basi nimwalike Pasco Maziko atufanyie marejeo ya kipindi kilichopita, na kisha basi tuendelea tuna mada ipi katika siku ya leo. Karibu sana Pasco.
Asante sana. Ya, basi msikilizaji wa Radio Tumaini, tunaendelea, ni juma jingine tena katika mwendelezo wa mada tulikuwa tunasema ni semina endelevu kupitia radio hii Tumaini. Juma lililopita tukiwa katika eneo la mito, tuliona sana, tulizama kabisa, tukatafakari juu ya wito mtakatifu, hasa ule wa sakramenti ya daraja takatifu la upadre, na tukagusa kidogo hapo kwa watawa. Kulikuwa na maswali mengi, kulikuwa na mjadala, lakini kikubwa ilionekana ni kwamba huyu mpako mafuta tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipotolewa kule hekaluni alitakasa kanisa na mapadri, maaskofu na mapadri wote aliwatakasa, kwamba katika utumishi wao wanakuwa ni mawakili wake, wao ndio wanamwakilisha Kristo mwenyewe katika shughuli zote kama makuhani, manabii na wafalme. Na tulisoma kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5, na msisitizo ukawa kwamba inaendelezwa kazi ya uinjilishaji, kazi ya umisionari, lakini kukiwa na mamlaka kamili, kwa sababu Kristo aliwapatia mamlaka kamili chini ya Baba Mtakatifu wa kwanza Petro, kadiri ya Injili ya Yohani sura 21 ukianza aya 5 na kuendelea. Petro aliulizwa, Petro, vipi Simoni mwana wa Yona unanipenda? Akasema nakupenda Baba. Anamwambia haya, chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu, wachunge, waongoze hawa, wapeleke kunako stahili, kwa sababu mimi ndio njia na wewe mamlaka nimekupa. Tukaona hayo mamlaka jinsi Kristo mwenyewe alivyowapatia mamlaka kwenye Injili ya Mathayo sura 28 aya 18 hadi ya 20, kwamba mamlaka yote sema Kristo mwenyewe kwamba ninawapa mamlaka haya, basi mkawafanya watu kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza. Lakini zaidi ya hivyo aliwapa pia mamlaka ya kuondolea dhambi. Tukaona kwa Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 21 hadi 23. Sasa hayo yote tukaona kumbe hawa makuhani lazima tuone kwamba ni watu tunaowahitaji sana katika kanisa. Huwezi kuongea kanisa bila mapadri, huwezi kuongea kanisa bila hizi kazi ambazo ni zake Kristo mwenyewe zikiwa zinaendelezwa. Kwa hiyo tuliona hayo na tukaona nafasi yao, lakini kulikuwa na maswali tukasema basi okay, mbona padri anaweza labda akaacha? Ni tukasema ndio, padri anaweza kaacha, anaweza pia akaachishwa, lakini haachi, haondoi ule wakfu, haondoi ule upadri, anaweza akasimamishwa huduma. Kwa hiyo tulijibu hayo maswali tukasema hata kama akisimamishwa huduma, basi huyo huyo aliyemsimamisha mwenye mamlaka ni askofu mwenyewe, huyo aliyempadrisha ndio anaweza pia atakamrudisha kama endapo atataka kumrudisha, au yeye anaweza kumsimamisha moja kwa moja. Basi ni hivyo, ndio shughuli hiyo ambayo ya msulubiwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini leo na hapa katikati unaona tu juu ya mito, tuliona pia hata juzi hapa kulikuwa na mambo ya Valentine, kulikuwa na nini, watu wakafurahi hapo. Tukasema Mtakatifu Valentino alisisitiza kwamba tunahitaji tufuate upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, turudi katika upendo huu wa msulubiwa ambao yeye anasema amri mpya nawapa kwenye Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 32 hadi ya 35. Lakini huu upendo alisema watu wataona mnavyopendana, watu waone ni upendo unaoturudisha katika njia iliyo sahihi ya kuelekea mbinguni, ambao mfano wake tukasema kwenye Injili ya Yohane sura ya 15 aya 13 ni kwamba hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake, kumsaidia huyo rafiki yake ili ampende Mungu, amjue Mungu, ampende, amtumikie, alafu siku moja afike mbinguni. Tukatoa mifano ya kina Maria Goretti na kina Sando kwamba basi Sando walitaka watumie miili yao, anamwambia Maria Goretti miaka 1890 watumie miili yao kujifurahisha. Akamwambia hapana, kwanza hii ni dhambi, na tunashauriwa kabisa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 6 aya 18 kwamba tuikimbie zinaa. Basi Maria Goretti alisisitiza hilo akiwa na umri mdogo tu wa miaka 12. Mwaka 1890 alizaliwa na mwaka 1902 ndo yakaanza hayo majanga. Sasa Sando anamwambia bwana, hapana, tujiburudishe kidogo. Akamwambia hapana, anasema heri kufa kuliko kutenda dhambi. Basi hicho ndicho ambacho tuliona sana katika lile juma lililopita. Lakini leo Melania,
Leo kwa vile ni Jumatano, ni siku ya Jumatano ya Majivu, tunapaswa pia kugusia siku hii ili watu waweze kufahamu nini maana ya siku ya Jumatano ya Majivu.
ndiyo bila kusahau kwamba ni amri ya kanisa, ndiyo
Ndiyo, amri ya kanisa. Jumatano ya Majivu ni mwanzo wa kipindi cha Kwaresma katika kanisa. Ni ishara ya kuanza kwa siku 40 za tafakari kwa undani wa fumbo kuu la upendo wa Mungu linalofunuliwa kwa kujitoa kwake na kufa msalabani, kifo cha aibu. Ili kuchukua aibu yetu, Mama Kanisa anatupatia kipindi hiki ili tuweze kutafakari njia na mienendo yetu. Katika hili basi, hata pale tunapopakwa majivu, tunaambiwa kuwa sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi.
tutarudi. Sasa kama sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi, kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kukumbuka kumbe katika kipindi hiki inawezekana watu tukawa tumejisahau, mtu maisha ulikuwa unaenda tu wewe tumbo tumbo na wewe na nini. Sasa leo unakumbushwa kufunga siku ya Jumatano ya Majivu, ndo leo yani kufunga ili walau uone kumbe inawezekana katika mbio mbio zako zote za kila siku umekuwa unaliangalia tumbo tumbo tumbo, na wewe pengine hata unamsahau Mungu, pengine hata hukumbuki matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba tunapokianza kipindi cha Kwaresma, hizi siku 40 za kutafakari upendo wa Mungu, huyu ambaye ametukomboa, ambaye alimtuma mwanawe wa pekee akawa tayari hata kufa msalabani kwa ajili yetu, basi tuone kwamba kumbe hapa tuko safarini, tuko katika kanisa la hija linaloelekea mbinguni. Sasa kama tunaelekea mbinguni, tukianza kuendekeza mambo ya duniani huku, unaweza kukuta ukajikuta mbinguni huendi.
Ni kweli kabisa, tunapaswa kujuta ili tuweze kupata msamaha.
Ndio Pascal. Kujuta.
Yeye tunasema kwamba amekufa kifo cha aibu kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapaswa basi kujua nini maana ya hii dhambi.
Tujutie dhambi zetu ili tuwe wasafi, tuweze tunapoondoka ili roho zetu ziweze kwenda mbinguni tukiwa safi. Hata kama tutaacha nini huku duniani, lakini tumeacha ishara kwamba sisi tumejutia dhambi zetu na tumeondoka tukiwa watakatifu.
Basi Livet leo katika hili basi tutagusa hapo tukitafakari juu ya wito huu.
Ndio.
Ni wito mwingine katika ile miito ya jumla, miito ya watu wote, acha ile miito ya kipekee.
Wito ya jumla.
Kwa hiyo wito wa kipekee ambao tutautafakari leo utakuwa ni wa watawa, lakini kuna wito huu wa jumla wa kila mmoja. Kwa mfano leo tumeitwa kutubu na kuiamini Injili.
Ndio, nashukuru sana Pasco unapozungumza juu ya hilo. Merania amezungumza kidogo hapa kwa ajili ya tumeanza kipindi cha Kwaresma kitaendelea, lakini wenyewe wataalamu wa baba wa kanisa mafundisho wanasema ni kipindi cha toba, msamaha, kipindi cha mazoezi ya kiroho, sala, kipindi cha kufanya matendo ya huruma.
Ndio.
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 Na pia basi tunashukuru sana kwa yale ambayo anatuongoza siku ya leo, hasa kwa maneno ya mwanzo alikuwa anatafakari sana. Wewe Bwana uvipenda vitu vyote, wala ukichukii kitu chochote ulichokiumba. Kumbe maziku Mungu hajakuchukia bwana.
Hajakuchukia.
Maana yale maneno
Ndio. Anasema kwa mfano Isaya sura ya 49 aya 15 hadi ya 18 anasema hivi, mama anaweza akamsahau mtoto anayemnyonyesha?
ndio. Hapana.
Anasema inawezekana ikatokea wapo wa mama wengine mpaka anawatupa watoto, lakini anasema bado hawezi kumsahau.
Hapana, kwa sababu hata unajua hawezi kumsahau, kwa sababu hata ukiangalia wale wenzetu ambao kwa bahati mbaya tusema kwamba wana akili nyingi, hawezi kusema kwamba kichaa, wana akili nyingi.
Ndio, ndio.
Akikaa na mtoto wake anamwacha pale, utaka kumchokoza, nenda kamnyanyua yule mtoto afu uone.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema hata kama basi ikitokea akapatikana wa hivyo, ingawa sio rahisi kwa mama anyonyeshaye akamsahau mwanae, anasema hata kama ikitokea basi akamsahau, mimi Mwenyezi Mungu sitakusahau wewe.
Sio rahisi. Ndio.
Kwanza usiogope, niko pamoja na wewe, wala usikate tamaa.
Ndio. Kwa hiyo kwa mwaliko wa siku ya leo basi tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila mmoja ajaribu kuzingatia mazoezi yale wanasema njia ya msalaba, sijui kila Ijumaa, kusali, matendo ya huruma, toba, msamaha, huruma. Kuna watu ambao bado hawajasameana mpaka sasa hivi tunavyozungumza, katika tumeingia katika kipindi hiki cha Kwaresma.
Leo lakini enyewe hawajachelewa.
Hawajachelewa.
Manake leo ndo tunaanza tu.
Ndio.
Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunapoianza hivi, wewe urudi uamini kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini ukumbuke kwamba tuko safarini, huku mavumbini tutauacha huu mwili, ila roho hii ndio ambayo tunaipigania.
Ndio, na tukumbuke kwamba mababa ametuandalia ujumbe mzuri. Wanasema ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Sikia sauti yao.
Mioyo yenu
Ujumbe wa Kwaresma Baraza la Maaskofu mwaka huu.
ambao wamechukua kutoka kwa Waebrania sura ya 3 aya ya 7.
Ndio.
Tusije kama wale wazee wa Meriba
Meriba.
walikomaa.
Walikoma lakini wakaona cha tenda. Safi. Basi karibu Pasco tuweze kuendelea na huo wito wa utawa kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Basi kwa nini tunaendeleza pale na imekuja katika kipindi kizuri kwamba toka zamani, toka unakuta karne ya kwanza katika kanisa walikuwepo watu walikuwa wanajitokeza, akina mama hawa, wanawake pamoja na wengine na wajane, walikuwa wanaamua kujitoa, anajitoa moyo, mwili na roho. Melania.
Watawa hujitoa moyo, mwili na roho katika kumtumikia Bwana, na uamuzi huo hudhihirishwa na katika hilo basi huishi ubikira au usafi kamili wa kudumu. Sasa basi, kwa maisha yao ya wakfu, watawa huwa watu wa sala, toba na utumishi kwa watu wengine kwa kuishi karama ya shirika. Tunajua kwamba kuna mashirika ya aina mbalimbali.
Ndiyo.
Kuna Salvatori, kuna Francisca wa Francis wa Kapuchini, yani kuna mashirika mbalimbali
Wako wa mama wa Kilimanjaro, lakini kuna mashirika pia ya kike na ya kiume.
ya kike na ya kiume.
Kwa mfano wa Benediktini, kuna wa Benediktini wa kike, wa Benediktini wa kiume, mabrada.
Sasa katika mashirika hayo kila shirika lina karama yake, lakini yote ni katika kuujenga mwili wa Kristo, katika kumtumikia Kristo. Basi huhusika kuzingatia hayo, pia huishi useja kwa kuutunza usafi wa moyo, utii,
Kwa hiyo hawaoi, hawaolewi.
ndiyo
Kama ni watawa wa kiume hawaoi, watawa wa kike hawaolewi.
hawaolewi, lakini pia wanaishi utii na ufukara. Kwa hiyo katika kila shirika wana wajibu huo wa kutunza usafi wa moyo, Kuwa watii na kuishi ufukara, japokuwa kila shirika lina karama yake.
Ndiyo. Tuseme kwamba maisha haya ya kimonaki, maisha ya kitawa, huwa wanaamua, ni maisha ya kipekee, ni wito wa pekee.
Ndiyo.
Wanaamua kuchukua sehemu ya Injili na kuitafsiri katika matendo. Kwa hiyo humo ndipo zinapatikana karama, kwa sababu Mtume Paulo kwa Wakorinto waraka wake wa kwanza sura ile ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 43 ameongea juu ya karama mbalimbali, na akasema hizi karama mbalimbali zipo kwa ajili ya kulijenga kanisa. Hivyo basi huyu mtawa au wa kiume au wa kike anapoamua kujitoa moyo, mwili na roho yake kwamba nitamtumikia Mungu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, basi anaingia katika shirika fulani kwa kufata moto. Yani kunakuwa na karama yao fulani kwamba bwana sisi labda tunataka kutafsiri Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 25 na kuendelea, ili atakapokuja Kristo akianza kusema okay, nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Sasa sisi tuanze kabisa kwa tunawapa chakula hawa walio na njaa.
Kwa matendo. Ndiyo.
Nilikuwa maskini au nilikuwa niko uchi ukanivisha.
Ukanivisha.
Sasa wako watu wengi labda yatima, labda sijui nani, wengine hawana, wengine wametelekezwa, unaona wako uchi. Kwa hiyo sisi tuwatafutie nguo wawe wanavaa. Ulisema nilikuwa na mgonjwa ukaja kuniona, sema sasa sio tu kuwaona, ikiwezekana tuanzishe mahospitali tuwahudumie kabisa, tuwapone kabisa.
Tuwahudumie kabisa.
Yani unaamua kutafsiri Injili katika matendo. Kwa mfano hawa masista wa shirika la huruma wa Mtakatifu Teresa, mama sio tuweze kumta Mama Teresa wa Calcutta, Mtakatifu Teresa, wao wameamua kutumia Injili hii na kuitafsiri.
Ndiyo. Teresia Calcutta.
Kwa hiyo kama tulivyomsikia Rivet akisema kwamba kuna kuishi yale matendo ya huruma, kuna matendo ya huruma ya kiroho na matendo ya huruma ya kimwili, unaona, kadiri ya mafundisho rasmi ya kanisa, kadiri ya katekisimu ya kanisa Katoliki.
Ya kiroho na matendo ya huruma ya kimwili.
Sasa haya kipindi hiki kama kuna sema kwamba unaweza kukuta hapo ndio kaotea ujanja kuwahi, ni kipindi hiki kwamba ukaamua katika kipindi hiki ujiunde, uumbiwe moyo mpya, ujiunde, ikiwezekana uweze kutenda matendo haya ya huruma, halafu uwe mwendelezo sasa, ile kwamba nitoke vipi, yani wewe umetoka kabisa, kwamba maisha yangu sasa ya Kikristo nigeuke, nifanye metanoia, kugeuka, kumgeukia Mungu, niache mambo haya ya ulimwengu huu, kwa sababu mambo ya ulimwengu huu yamekuwa pengine yananipotosha na yahitaji kuyatakatifuza malimwengu. Sio kwamba niyakimbie, lakini nisije nikaendekeza mambo ambayo yanaweza kunisababisha kutenda dhambi. Na mambo ya kiulimwengu ambayo yanakusababisha kutenda dhambi ndio ameyaelezea Mtakatifu Paulo kwa Wagalatia. Aliwaandikia Wagalatia sura ya 5 aya 19 hadi 21, akasema na matendo ya kidunia ni haya: ufisadi, wizi, uchafu, uasherati, uzinzi, nyumba ndogo, sijui mchepuko. Yani haya yote amesema haya, na wanaofanya haya anasema Bwana wewe endelea kufanya, lakini uende mbinguni.
Uende mbinguni. Ila Pasco, tunaambiwa pia watawa katika kuyatekeleza au kuyaishi haya wote wana wito wa utume katika kumhitaji Kristo au katika kuishi Ukristo wao. Kwa vile wao wote ni wabatizwa na tunajua kwamba hawezi kuwa mtawa bila kubatizwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa vile amebatizwa, wote wanaishi kazi zile za Kristo kama tulivyokuwa tunaongea kwenye miito mingine. Wao ni makuhani, ni manabii na ni mafalme. Hii yote ni katika kuihubiri Injili vizuri.
Na kutimiza kazi yao za kimisionari. Kwa hiyo tuliona kuna wito wa walei, tumeona kwamba na wao walei kama wabatizwa wanashiriki kazi hizi au ofisi hizi tatu za Kristu, wanashiriki ukuhani wake, unabii na ufalme. Tukaona mapadri wamefika, wao wamekuwa mawakili kabisa katika kazi hizo hizo, kama makuhani wao ndio ni mawakili kabisa, ni makuhani na ndio maana ni mapadri na ni manabii na wako pale katika kuhakikisha kwamba ufalme na kuhakikisha kwamba tunatawala huu ulimwengu, utawala ulimwengu na ulimwengu wa dhambi, kuhakikisha kwamba tunaikanyaga dhambi, tunasonga mbele kuelekea mbinguni. Wale wanatusaidia kutakatifuza, kwa hiyo wanaadhimisha masakramenti na kadhalika. Sasa watawa wao wanaweka nadhiri, wao hawapati manake utawa anapoidhinishwa na kanisa, mtawa anapoidhinishwa kukubaliwa kwamba basi kule utayari wake Hiari yake ya kujitoa moyo, mwili na roho kumtumikia Mungu, basi kunaidhinishwa, lazima kupokewe na kanisa. Kwa hiyo kanisa linaidhinisha kwamba huyu kweli tunampokea na yuko tayari sasa kuishi maisha ya usafi wa moyo, yuko tayari sasa kuwa mtii, yuko tayari sasa kuhakikisha kwamba anaishi ufukara. Ufukara upi? Ufukara huu wa kwamba tutatumia vitu vyote kwa shirika, kama zilivyokuwa zile jumuiya za awali. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42 hadi 45 kwamba basi waliishi kwa shirika. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa ni vyetu. Kwa hiyo ndio maana kuna tunapoongea juu ya watawa, mara nyingi wao katika moyo huo wa ufukara ni ule moyo kwamba sitaki kujilimbikizia mali hiki, kwamba hiki changu hiki changu, vyetu. Kwa hiyo shirika letu, vitu vyetu, gari letu, chakula chetu, yani hivyo. Kwa hiyo kama ilivyokuwa katika zile jumuiya za awali. Kwa hiyo hizi jumuiya za kitawa ndizo ambazo zinakuwa hivyo. Kwa hiyo tumesema kuna watawa wa kike na watawa wa kiume, na nini inakuwa hivyo, ni kwa tofauti kidogo na wale wa majimbo. Lakini tunapoongelea hawa watawa ni kwamba wanajitoa, na katika hali ya utii tunahitaji kuwa watii. Kwa hiyo kwa sababu maisha ya safari hii ya hija kuelekea mbinguni, tunahitaji kuwatii wale ambao wanatuongoza kiroho, na tunahitaji kuongozwa kiroho. Sasa ukikosa utii, manake hata ukisoma Isaya sura ile ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 29, Isaya anasema sisi wote ni dhaifu, ni wa dhambi. Anasema lakini hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu sio kama nini, zitakuwa nyeupe pe kama sufi. Kwa hiyo anasema njoni tusemezane, lakini mkitii mtakula mema. Kwa hiyo anasisitiza swala la utii, na Kristo ametuonesha hilo. Kwa hiyo maisha ya utawa yanahitaji sana unyenyekevu, yanahitaji utii, na ndio maana hata mzaburi anasisitiza kwenye hili hili. Ukisoma Zaburi ya 51 aya ya 17 anasema ni moyo tu ule uliovunjika na kupondeka ambao hata Mungu hata udharau. Ni moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii ambao mfano wake umekuwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe.
Ndiyo, na katika kuishi utii ni msaada tosha, na ndio maana tunaambiwa malezi haya huanzia toka ndani ya familia. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Akiishi utii ndio rahisi kwake. Tunaambiwa kwamba watawa ni wamisionari, anaweza kutumwa popote, atakuwa na hiari ya kukubali, lakini bila kusita au bila kuweka wasiwasi kwamba huko niendako kutakuwaje, mazingira yakoje. Yeye anapaswa kuwa tayari wakati wote, sababu tunajua kwamba misionari haandaliwi mazingira, bali yeye huenda kokote ili akaandae mazingira kwa waumini au watu anaowakuta mahali mahalia.
Na kwa kuwa mtawa huyu yuko tayari sasa kuwa shuhuda wa Kristo. Huyu mtawa ni mbatizo ambaye amepokea sakramenti ya komunyo ya kwanza, ameshapokea kipaimara na anaweka nadhiri, anawekwa wakfu sasa kumtumikia Kristo. Kwa hiyo anafuata nyayo za Kristo. Kama Kristo mwenyewe aliona hata kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kung'ang'ania. Tutasikia Mtume Paulo anawaambia Wafilipi sura ile ya 2 aya ya kwanza hadi ya 16 akisisitiza kwamba huku tunakoishi pamoja hakuna haja ya magombano. Kila mmoja anataka kumwona mwenzake wa maana kuliko yeye.
Kuliko yeye.
Kwa sababu hata Kristo mwenyewe aliona kwamba kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kung'ang'ania. Kwa hiyo alijinyenyekeza. Kwa hiyo tunahitaji unyenyekevu. Hivyo mtawa kuwa ni mmojawapo katika eneo hili la utii, aishi kuwa mnyenyekevu, kuwa anayesikiliza, kuwa ambaye yuko tayari kuwa mfano hata kwa wengine na kuwaona wenzake wa maana. Unapokuwa unaona wenzako ni wa maana kuliko wewe, utakuwa mnyenyekevu, kwa sababu utaona nitahitaji kuwasikiliza, nitahitaji kuwatendea yaliyo mazuri, nitahitaji kuwaonyesha upendo, nitahitaji kuwaonya, kuwashauri, kuwaelekeza, pengine kwa kutumia neno la Mungu, kama alivyomwambia pia Timotheo katika waraka wake wa pili, Mtume Paulo, Timotheo wa pili sura ya 3 aya 15 hadi ya 17, anasema tangu utoto unatakiwa kulijua neno la Mungu, kwa sababu ndio litakusaidia katika kuonya, kushauri, kuelekeza wengine, ili kila mmoja atende lililo jema. Sasa wewe ambaye unatamani kuingia katika maisha ya utawa, tunakualika. Yaani ukisikia sauti hii leo tunapoianza hii Kwaresma, Jumatano ya Majivu, kuna mabinti wengi, kuna vijana wengine pia wanawaona, mbona kuna nasikia kuna mabruda, kuna mabradha, mbona kunaona masista wengine wamevaa hivi, wengine wanavaa sijui tau, wengine wanavaa msalaba wa kawaida, wengine sijui labda sijui shera ya namna gani. Natamani kuingia kwenye utawa. Sasa usikie kwamba maisha ya utawa katika karama yoyote au katika shirika lolote, wao hujitoa moyo, mwili na roho, wako tayari kumtumikia.
Moyo, mwili na roho.
Kristo. Hawaolewi, ndio kuna maisha ya useja. Naona na wala hawaoi kwa wale wa kiume, watawa wa kiume wanaishi maisha ya useja kwa kujitoa.
Na wala hawaoi
Kwa nini? Kwa sababu ukiolewa wakati mwingine utakuwa unahangaika na kama Melania hapa ameolewa, wakati mwingine anapambana na maisha ya duniani huku ili watu watakula nini?
Watoto watakula nini? Watavaa nini?
Pasco na yuko hapo, mume wangu sijui itakuwaje. Unaona, anasema huwa amegawanyika kadiri ya Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 ile aya ya 4 mpaka ya 35, ile aya ya 33 mpaka 35 anasema watawa huwa wanajitoa mwili na roho. Ndio haya mafundisho rasmi ya kanisa tunaona katika katekisimu namba 922 mpaka 928 utasikia hilo juu ya maisha ya utawa, kwamba hawa kweli wanajitoa mwili na roho. Hivyo basi tuone kwamba wewe kijana, wewe msichana, kama unatamani maisha haya, ni maisha mazuri sana. Tena anasema huyu anayeolewa yeye amegawanyika, lakini huyu mtawa yeye mwili na roho vyote kwa Bwana, mtumikia Bwana.
katika kumtumikia Bwana.
Kwa hiyo hahangaiki, na ndio maana anaweza kufanya umisionari wake vizuri zaidi, kwa sababu umisionari, misio, neno la Kilatini au la Kigiriki pia misio, to be sent, kutumwa, kupelekwa. Kwa hiyo huyu misionari anatumwa, anapelekwa. Hivyo basi huyu mtawa anakuwa yuko tayari kupelekwa popote. Kwa hiyo kuna mashirika ya kitawa ya kimataifa ambayo yako yameshaenea duniani kote. Kuna yale mengine ya kimajimbo na yote, lakini wanafanya kazi moja chini ya maaskofu wakisaidia kazi ya kichungaji ya askofu katika jimbo mahalia.
Mahalia.
Ndio, nawashukuru sana msikilizaji. Basi tunapoendelea kuzungumza katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, tukualike pia endapo kama utakuwa na mchango na nini, karibu sana kwa 2808044 na 0754 00695. Lakini tunapozungumza juu ya watawa pia kuna wanasema nini, kuna karama
Kuna karama je?
Ndio,
eh? Kuna karama. Jana katika kipindi Mosel Biko aliulizwa mbona kuna hawa wanavaa hivi, hawa wanavaa hivi, hawa wanafanya hivi, wakasema lakini kuna tofauti kila mtawa, kila shirika lina karama yake.
karama yake.
Hawezi wakavaa vazi moja, ya kwamba hawa wanavaa vazi hili, karama yao ni hii, na wanafanya kazi hizi na hizi na hizi.
Ndiyo kabisa.
Ndio,
Na msisitizo uko hapo. Unajua mavazi naweza kusema ni mbwembwe tu.
ni bwana, lakini ndani ya roho
Maisha yale yale maisha ya ufukara, maisha ya utii, maisha ya kujitoa mwili na roho, maisha ya kuamua huolewi, huowi, kwamba mimi najitoa kwa ajili ya Mungu. Hayo ndio maisha ya kitawa. Ila sasa mavazi ni kujitofautisha kwamba sisi labda tunafuata karama fulani, kama alivyosema Mtume Paulo aliwaandikia Wakorinto, waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi 43, amesisitiza akisema kama vile mwili ulivyo una viungo mbalimbali, kadhalika kanisa ambalo ni mwili wa fumbo wa Kristo, kadiri ya waraka kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 18.
ndio
Ile aya ya 18 inasema Kristo ndio kichwa cha huo mwili, yani kanisa. Sasa huyu Kristo ambaye ndio kichwa cha huu mwili, yani kanisa, hili kanisa liko kama mwili, una viungo mbalimbali. Sasa vile viungo mbalimbali tunasema ni karama mbalimbali: jicho, pua, sikucha, figo, filigisi, yani kila moja ina kazi yake, lakini vyote vinakuwa kwa ajili ya kujenga mwili.
mwili.
Ndivyo anavyosema katika aya ya 4 Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ya 3 na ya 4 na ya 5. Amesisitiza akasema karama zote zipo kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kuujenga huu mwili. Na ndio maana tunasema ni wajibu sasa, kama ni wajibu huo wa watawa, wao wako katika wamesema, Melania amesema pia wana kazi za kitume au kazi kwa ajili ya watu wengine, wanakuwa na karama mbalimbali kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana unakuta katika mashirika wanaweza wakachukua karama mbalimbali, wengine ni walimu kama ilivyoandikwa kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 12, wengine wanakuwa ni manesi, wengine ni madaktari, mpaka hata kuna mainjinia watawa hao, lakini kuna wengine unaweza kukuta ni makatekista. Yote ni kwa ajili ya kuendeleza kazi ya uinjilishaji, kazi ya kimisionari, kumpeleka Kristo kwa watu, Kuwa shuhuda wa Kristu, kwamba sote tunahitaji tuwe wafuasi wa Kristu na tumfuate Kristu kweli kwa maneno na matendo yetu, tuwe na imani kweli. Kwa hiyo hicho ndicho wanachokifanya watawa, hata kama watakuwa wanatofautiana katika mavazi na kutokana na hizo karama zao, kwa sababu karama kwamba na wanafanya, na tunaongelea juu ya karama katika maana hii ya kutafsiri sehemu ya Injili kwa matendo.
Ndio. Karama. Ndio.
Ulikuta tuko tunatoa mfano na Melania kwamba masista kwa mfano wale masista wa huruma wale wa Mtakatifu Teresia wa Kalkuta, Yaani wao wanatafsiri, ukiangalia sana wanachokifanya unaona kama ni ile Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 25 mpaka 35, ile kwamba yani wenyewe wameona kabisa Kristo atakapokuja mara ya pili sasa anasema atatubagua sasa kondoo na mbuzi.
Ndio.
Ataanza kusema okay, nyinyi, mimi nilikuwa uchi mkanivisha. Sasa sema sasa, kabla hujauliza hilo swali, si uanze kabisa kuwavisha walioko uchi. Oh, mimi nilikuwa sijui mgonjwa, ukanisaidia, ukaja kuniona, ukaniponya. Anasema sasa si kabisa tuanze kuwapokea wagonjwa. Unakuta wale masista wa huruma wanapokea watu waliotelekezwa, wagonjwa, wazee wazee, wana nini, wanawalisha. Anasema nilikuwa na njaa, wakanipa chakula. Anasema hao ndio wakupewa chakula. Kwa hiyo wanawalisha. Nilikuwa labda mfungwa katika hali ya dhambi au katika magereza au wapi, wanatoa misaada mbalimbali kwa watu kama hao ambao wanahitaji. Sasa wanapofanya hivyo, anatafsiri sehemu ya Injili kwa matendo. Kwa hiyo ndio sehemu kubwa tunaposema karama mbalimbali za watawa, huwa wana wao unakuta anasema ana karama fulani au moto ya shirika. Kwa hiyo ile moto yao au karama yao inakuwa ni ya kutafsiri Injili katika matendo, ili tukijiandaa, kwa sababu ni lazima Injili ihubiriwe vya kutosha, ndio mwisho uje. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nashukuru sana Melania, una cha kuongezea hapo?
Na katika hili, ili tuweze kuwafikia watu, ni lazima kila mmoja aishi karama yake vizuri.
Ndio. Vizuri.
Kama mimi ni mwalimu, katika kufundisha kwangu, mtawa ni mwalimu, katika kufundisha kwake anaweza kuwahubiria watu katika nafasi ile aliyopo. Kama yeye ni daktari, katika kutoa kwake huduma anapata nafasi pia ya kuinjilisha kwa matendo. Kwa hiyo yote hayo lengo ni kuweza kuihubiri Injili kwa matendo na maneno yetu katika kuwafikia watu kwa karibu,
Lakini pia ni kushukuru juu ya zawadi. Unajua, mtu kuutambua wito wako ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Kwa hiyo wao wanamshukuru Mungu kadiri ya Zaburi ya 50 aya 14 inasema, basi nirudishe shukrani kwa kuzishika nadhiri zangu. Kwa hiyo wao wanaposhika nadhiri zao wanaishi maisha ya usafi wa moyo, wanazidi kumpendeza Mungu, lakini wanapendeza wanadamu pia, kwa sababu wanaona kumbe sisi sote tunahitaji kuwa hivi. Kwa hiyo maisha yao ya mfano yanakuwa ni uinjilishaji tosha, na ndio maana tunawaombea, tunaombea miito, tunaombea watawa. Na mimi kweli tuone huu katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, tualike vijana, wasichana, msisite. Maisha ni mazuri sana haya, kwa sababu tunaelekea mbinguni. Tena kumbuka, mbinguni hamna kuolewa wala kuoa.
wala kuoa.
Sasa si bora uanze kabisa moja kwa moja hapo unaanza kuishi maisha ya useja. Wanasema wao katika maisha ya utawa huwa wanaanza kuishi maisha ya kieskatolojia. Maisha ya kieskatolojia ni maisha ya kuanza kuishi mbingu mbingu, unaanza kuenjoy, unaanza kufurahia mbinguni ukiwa bado hapa duniani unaishi. Kwa hiyo ndio maana wanaishi maisha ya kijumuiya, maisha ya sala, maisha ya toba, na utumishi.
Ndio, nawashukuru sana msikilizaji. Basi mambo ni mazuri kweli kweli, tukiendelea kipindi cha Nyumba Aminifu. Tukualike kwa 280804 na 075400 695. Piga simu yako endapo basi una mchango, karibu sana basi tuweze kuungana sote tunapozungumza siku ya leo wito wa mtawa. Labda pengine Maziku au Melania wengine hawajui kwamba wanakuta tu mtu amekuwa mtawa, hawajui katokea wapi na nini, na kuna wengine kuna sehemu, kuna mahali pengine toka mtu amezaliwa hajawahi kuona mtawa.
Hakika ni kweli.
Hajawahi kuona mtawa. Labda sio kama hilo unaweza ukalielezaje Melania?
Ni kweli kuna mazingira mengine watu kweli hawajawahi kuona watawa, labda kulingana na mazingira yaliyopo kwamba hakuna shirika jirani au hakuna, nikisema hakuna kanisa jirani labda ambalo lenye shirika hapo, sijui kama naweza kuwa sahihi.
Ya ndio, kuna parokia zingine unakuta nyumba ya watawa haipo, kwa hiyo unakuta huwa kama hivyo vigango vya vijijini huko, unajua mikoani kwa mfano majimboni huko kuna vigango vingine unakuta Padre anaendesha kilomita 90 kwenda Kigangoni.
Ndio. Nyumba
Vipo nimekutana.
Na mwingine anaanza misa zile za Dominika siku ya Jumamosi kupunguza.
Ndio. Kwa hiyo unakuta padre anaonekana mara moja kwa mwezi kwanza kufika pale Kigamboni. Kwa hiyo mara nyingi ni ibada bila padre na anaendesha katekista. Sasa ukuta sister labda kaja na padre, anasema labda amekuja siku mimi nashangaa, sema kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo ndio.
Ndio tunaenda kumshangaa. Lakini pia wanapohitaji kuingia au kujiunga katika kuingia utawa au kujiunga kwenye utawa, tunapaswa kuwaendea baba wa kiroho kama tulivyosema kipindi kilichopita. Sisi wazazi tuna wajibu wa kuwaongoza watoto wetu wanapohitaji na si kuwa kikwazo kwa watoto au vijana wetu, lakini na wao kama tunaona hatuna upeo mkubwa, tunapaswa kuwaongoza kwa baba wa kiroho ili waweze kuongozwa wapi pa kwenda na nini la kufanya katika kuyaendea hayo.
Lakini kwa asilimia kubwa tunahitaji sana kuwatumia mababa zetu wa kiroho.
Ndio Pascal Samani, tuna msikilizaji hapa, tumsikilize kwanza. Halo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa John Live.
Milele Amina, tuombe unaitwa nani, uko wapi?
Alois Mbuya hapo Klabu ya Chama Tegeta.
Ndio, Alois, karibu.
Asante sana. Mimi naomba niwashukuru kwanza kwa mafundisho mliofundisha. Mimi nimewasikiliza vizuri kabisa, nilikuwa naomba tu niulize swali moja. Mtu unajitoa kiroho tu, lakini kimwili hujitoi, labda kutoa kifedha. Ukiona hata ndugu yako ana shida yoyote, labda ni mgonjwa, umsaidii chochote, lakini ikija kutokea labda amefariki, unaenda kumtoa mahela ya kutosha, lakini ulikuwa umsaidii wakati alipokuwa mzima. Huyo mtu kama huyo, kujitoa kwake kuna maana yoyote? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina, asante sana.
Asante sana.
Asante.
Ni swali zuri sana hilo. Ni kwamba ndugu yetu Alois, wapo watu ambao wao hutaka kujionesha aonekane, lakini anaonyesha kwamba wamuone yeye kwamba na yeye yupo, na kwa sababu anajua msibani watakuja watu wengi.
Sio kujitoa, anajionyesha
Sasa sehemu hiyo ndio unakatiza katiza, ni anasema ametoa sijui ameleta jeneza, amelipia yeye, wakati huyu pengine alipokuwa mgonjwa alikuwa anahitaji matibabu, anahitaji dawa, hukutoa hata shilingi.
au kutoa hata shilingi ba.
Kwa hiyo hilo linakuwa kinyume na maandiko haya, Injili ya Mathayo sura ile ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 10 mpaka ya 9 pale tunaona tunaambiwa hata kule kufunga basi ikiwezekana hata mkono wako wa kushoto usijue, unaona, au hata kama hivi mmefunga sio lazima uonekane una uso umekunjamana, sema mfungo bwana huu.
Usijue.
Huyu ni mtu mwenye tabasamu, fanya matendo kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usifanye kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Ndio maana wengi tunafeli hapo, tunafeli. Unataka ufanye jambo kwa ajili ya sifa na utukufu wako, sio kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo anasema Mungu aliye sirini anakuona, kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6. Sasa tufanye mambo sio kwa kulionyesha kwa wengine, bali kwa Mungu, kwamba Mungu nalitenda hili. Ndio maana tunaalikwa katika yale matendo ya huruma ya kiroho yako 7 na matendo ya huruma ya kimwili yako 7 pia. Sasa haya tunahitaji tuyatende katika hali ya uchaji, katika hali ya unyenyekevu. Kwa mfano, unapomshauri mtu kama tendo la huruma la kiroho, unapotoa ushauri kwa mwingine, labda unamuonya, unamwelekeza. Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 5 amesema tukimwona mtu amegafirika, basi tumshauri, tumwelekeze, lakini kwa moyo wa upole na unyenyekevu. Anasema with gentleness and lowliness. Kwa hiyo huu moyo ndio unaotakiwa, ni moyo wa unyenyekevu na upole. Anasema ili tusije na sisi tukajikuta tumejaribiwa, kwa sababu kama utaenda kwa ajili ya kujionyesha, watu wasipokupiga makofi, si umetaka wanione, unafika pale unajitanua hapo, umevimba, unatoa burungutu la pesa pale, alafu watu pengine hawakupigii makofi, unaanza kukasirika, si unataka kujionesha. Anasema hivi sasa nawe usije ukajaribiwa. Kwa hiyo wewe fanya haya kwa moyo wa upole, kwa moyo wa unyenyekevu, ukikumbuka pia kwamba kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo sisi hatukusaidii kama tutakupigia makofi hapa, lakini hatukusaidii kama huwezi kujitakasa. Kipindi kama hiki cha Kwaresma, huwezi kuwe mtu wa toba na unyenyekevu. Unasema mea culpa, mea culpa, unajipaka majivu. Walifanya hivyo. Kumbuka kwa mfano watu wa Ninawi, Yona sura ya 2 na ya 3, walipowatumwa, Yona alipotumwa aende kuambia wale watu Ninawi, walisema kumbe ndio hivi, kama ujumbe ndio huu basi tutubu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtuma Yona akamwambia nenda kawaambia watu Ninawi.
Yaani wasiposikia nitawamaliza. Hivyo ule moyo wa unyenyekevu ndio moyo unaohitajika sana, sio moyo wa kujionyesha. Na hata kama unapotoa mtu usitoe kwa masimango, usitoe kwa kujidai, usitoe kwa dharau. Maana kuna wengine wanafanya matendo inakuwa ya huruma, sasa inakuwa hata ile huruma haipo tena. Ni sawa na mtoto ukimlazimisha, nyinyi kina mama unajua anaponyonyesha, ukimlazimisha mtoto unampa titi anyonye mtoto, unamlazimisha hata mtoto anaweza akaamua akalia kwa sababu anaona sio huruma au sio upendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa maelezo haya. Tuendelee Merania, kwamba tulikuwa tunazungumza kule ambapo mtawa anakotokea, anatokea wapi na anatokea katika jamii ipi, tunajua katika ndani ya nyumba aminifu. Ndio.
Tunajua kwamba ni ndani ya nyumba aminifu. Malezi yaliyo bora ndani ya familia ndiyo yanaweza kutoa mtawa aliye mzuri, na ndio maana tunaambiwa sisi kama wazazi lazima tuonyeshe malezi yaliyo mazuri nyumbani, ili mtoto anavyokuwa nayo aweze kwenda nayo katika shirika, anavyoenda kuishi na wenzie. Asipokuwa na malezi mazuri, lazima ataona kuna ugumu wa maisha ya hapa na pale, kwa sababu atakuwa ameshakuwa, ameshakomaa. Kuanza kumjenga upya itakuwa ni kazi nyingine. Kwa hiyo tunapomlea malezi yaliyo mazuri tokea nyumbani, hata afike kwa wenzie, wanashirika wenzie, anaona wepesi wa maisha katika kuishi na jumuiya ile, kwa sababu ni maisha ambayo ameyakulia toka nyumbani. Kwa hiyo lazima mtoto tuanze kumlea vizuri tokea nyumbani ili aweze kujumuika vizuri na wenzie.
Na mfano ni wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Merania anasema nyumba ni kanisa dogo. Kwa hiyo aanze kuishi maisha ya kanisa nyumbani pale, kama maisha ya sala, tunaambia mtaa maisha ya sala, basi tuanze kusali nyumbani, kwa sababu mtu hajifunzi kuogelea akiwa darasani, anajifunza kuogelea akiwa ndani ya maji, labda kwenye mto au kwenye bwawa au wapi. Hivyo kama ni mazoezi ya sala, aanze kuyafanyia nyumbani kweli kwenda kusali
Kama ni maisha ya majitoleo pia anapaswa kuanzia nyumbani.
kuanzia nyumbani.
Ni kipindi hiki cha Kwaresma tunaishi namna gani ya kuishi toba, tunapaswa kujua matendo ya huruma. Tusifanye tu kwetu sisi wazazi, lakini pia watoto tuwashirikishe. Tunapoenda kama wazazi kufanya matendo ya huruma, tuende na watoto wetu, au tufanye jumuiko la watoto katika wao waweze kuona namna gani ya kujitoa. Tunafanya jumuiko la watoto, jamani, sasa hivi watoto tumeandaa kwenda kufanya matendo ya huruma sehemu fulani, tuwashirikishe katika kuyaishi haya, ndipo wepesi wa kuweza kuyatenda wanapokuwa katika umri mkubwa. Kwa hiyo sehemu ya majitoleo, sehemu ya sala ni sehemu nzuri ambako watoto wanaweza kuyatenda na kuyaishi kwa matendo maisha yao kila siku.
Ndio, lakini je, swala ambalo kuweza kujiuliza, wazazi wanawatoa watoto wao kuwa watawa?
Swala la kutoa watoto ambalo lilikuwa na changamoto wengine na hali hii ya usasa, unakuta mtu na watoto wawili, mmoja anasema bwana huyu mwanangu mbona anataka kuendeleza ukoo sijui nani.
Ndio. Kutoa watoto au mtoto
Unaambiwa mtoto
lakini huko anapenda huduma ya watawa.
anapenda huduma.
Si ndio?
Kuwakumbusha tu ni hili kwamba Mungu anapomtoa mtoto, mtoto ni zawadi. Hiyo ni Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya tatu. Sasa kama mtoto ni zawadi, Mungu hutupatia watoto tumlelee, wao pia wamjue Mungu, wampende, wamtumikie, siku moja wafike mbinguni. Sasa kama sisi tuko tunamlelea tu Mungu hao watoto, Mungu akiwahitaji tumpatie. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni wajibu. Ukizuia, ina maana unazuia kazi ya Mungu, kwa sababu wewe kwanza ni mali ya Mungu, huyu mtoto ni mali ya Mungu, na vyote vilivyo ni mali ya Mungu. Sasa Mungu anapohitaji, je, akiamua akamchukua kabisa ampeleke mbinguni, ndio nasema ametutoka mwanangu, mimi nilikuwa nampenda. Kumbe yeye anamuhitaji, kwa sababu anasema tusiogope wauao mwili, bali yule ambaye anaweza kutuangamiza mwili na roho kwenye moto wa jehanamu. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 26 hadi 28. Hivyo kuna wazazi wana hofu, wanakuwa wanaogopa kwamba nikimpeleka huko ukoo utakufa, nikimpeleka huko labda sijui atakuwaje, na mimi nimemsomesha, nataka awe engineer nipate pesa. Wewe mruhusu mtoto wako ili aendelee na huo wito, kwa sababu tunachohitaji wa maana ni Mungu huyu ambaye anakuza hata hii miito na hiyo mbegu ya neno, ili yeye amtumie mtu kila mmoja katika kitabu chake, kwa sababu kila mmoja ameitwa kwa wajibu fulani. Sasa wewe ukimzuia, ina maana hatatimiza ule wajibu, na huko mbinguni akifika ataulizwa, bwana wewe nikupange kitalu hiki labda kuwa mtawa. Sasa na nyinyi mlisema bora tu aolewe. Anapoolewa mwingine anaweza akaanza kuishi utawa akiwa kwenye ndoa. Sasa shida.
Kama kipindi kilichopita tulisema mwingine anaweza akaishi utawa ndani ya ndoa Kwa kuona sasa mimi sikuwa nahitaji huku, ila mama amenilazimisha, hakutaka mimi niende kuwa mtawa. Na tujue kwamba katika malalamiko yake na manunguniko yake anayoyafanya, laana nyingine inamwendea mzazi bila yeye kujua. Kwa hiyo tunapaswa kuwaachilia watoto wetu, kwa sababu pia wanapoenda kule tunapata waombezi. Kwa hiyo tuwaache watoto waweze kupata nafasi wanayohitaji, na sisi wazazi kutokuwa kizuizi kwao.
Nichekeshe ile kwamba akiguswa tu anakimbilia kulala kwa watoto, maana unajua akifanya hivi na hivyo, kwa sababu usije ukamfanya mtu akaishi wito ambao sio wa kwake, na sisi tusiwe sababu.
Ndio, labda kidogo Pascal nikuulize kwamba katika tafiti pengine ukaangalia kwamba watawa wengi wanatoka katika familia zipi? Zile za hali ya chini, za kati au za juu? Ndio.
Tuseme wanatoka katika familia, kwa sababu inategemea juu ukiwa wapi, kwa sababu Ulaya huko tunaona wenzetu wako huko, hali tunaona mambo ni mazuri, na sisi huko kuna vijijini na mijini.
Ndio.
Lakini la msingi ni kwamba wanatoka katika familia ambazo zinajitahidi, katika familia nyumba aminifu, unaelewa? Yani katika familia ambazo ni watu wa sala, watu wa majitoleo, ni watu ambao ni wacha Mungu, unaziona zinatoka humo. Kwa hiyo inaweza kuwa ya kimasikini, inaweza kuwa ya kitajiri, lakini ni kama kwa mfano Maria Goretti. Maria Goretti hata kama ndio katika historia ametoka katika familia tajiri, lakini alisema mimi natoa maisha yangu kwa ajili ya Kristo, mwili na roho, unaelewa, katika umri mdogo kabisa au hata hao wengine. Lakini utaona kwamba wengi wanatoka katika familia ambazo malezi yake ni malezi ya kiroho. Ndio maana tunasema hata miito hii inalelewa katika familia. Hao hao hata wanandoa wazuri. Ukikuta familia inaishi kichangu changu, inaishi kiovyo ovyo na nini, mtoto wao anakuta anapata tabu sana akiingia kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo unakuta inashindwa kuwa na mfano mzuri. Kwa hiyo au hata ukitoa kijana labda ameamua kuenda kwenye wito, labda ni padri au nani, pengine kama amelelewa vibaya huku, kwa sababu anasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo hapo.
Na kwa sababu wanatoka katika familia zetu, kadiri ya waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 1 mpaka 5, bado wana madhaifu. Sasa yale madhaifu kama akiyabeba yale ya nyumbani na malezi yale, kama amepinda, anakuja huku huku amepinda, kwa hiyo anaingia hata kwenye utawa amepinda, inakuwa kazi kweli kweli kuishi ule utawa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa sababu kuna wengine wanaweza kafosi bao, analazimisha ili aingie huko. Anapoingia huku anaanza kuona mbona tabu tofauti na ilivyokuwa naishi nyumbani, anataka kutoka sasa.
Anataka kutoka sasa.
Kwa hiyo unaona hiyo changamoto. Hivyo kitu kikubwa ni kwamba miito yote hii inatoka katika malezi mazuri ya wazazi yanayowaelekeza watoto kuwa karibu na Kristu, kama ile ya Martha na Maria, si ndio? Kuwa karibu na Kristu.
Ndio. Ndio, nashukuru sana msikilizaji, tunaelekea elekea ukingoni. 280804 na 0754000695. Melania, labda kidogo tuangalie kuna mambo ya utandawazi na nini na nini.
Ndiyo.
Hivi mabinti wa mjini hapa wanajitokeza kujiunga na utawa kidogo, manake wao wa siku nyingi hapa.
Ni kweli kulingana na hali halisi ya utandawazi sasa hivi, miito imekuwa inaenda taratibu, lakini hata hapa mjini mabinti wapo ambao wanajitokeza.
Ndio.
Ni namna gani tu ya kutambua mimi wito wangu ni upi. Kwa hiyo wapo wanaojitokeza, japo si kwa kasi sana ambayo tunatarajia kulingana na kwamba sasa watu wengi wanatambua, wanajua nini maana ya utawa. Kwa hiyo kwa kasi ya kutambua nini maana ya utawa, tungetegemea wengi waingie utawa, lakini namna gani ya mapokeo kwa waumini wetu au kwa watu imekuwa ni mdogo, lakini walau wapo hata mjini. Tunao mifano ya mabinti ambao tumekuwa nao kabisa Dar es Salaam hili liko kwenye jiji ambalo limechangamka, lakini wameingia utawa na ni watawa wazuri tu.
Ndio.
Mimi nitatoa mfano wa shirika hili la dada wadogo kwa jimbo kuu
La Dar es Salaam,
Ndio.
Katoliki Dar es Salaam. Watawa wako wengi ambao wengine sio wa Manzese, wengine sio wa parokia, sio
Ndio,
Ukonga,
Mburahati, wa Ukonga, sio wa wapi, unaona
Ukonga.
Magomeni.
Magomeni, wako humu. Kumbuka huu wito kwa sababu anashiriki.
Lakini sasa tuangalie kwamba hawa ambao wapo na kuna wengine ambao wamekuja tena kutoka mjini humo.
Ndio.
Wapo waliotoka mjini,
Ndio. Wapo kutoka mjini, tena wengine wazao hapa hapa, amezaliwa Muhimbili, amezaliwa Keko, amezaliwa nani?
yaani amekulia hapa hapa, mwingine amekulia Ukonga, lakini yuko.
Amezaliwa Mwananyamala, amezaliwa wapi na amekulia hapa hapa na amesoma shule hizi hizi, unaelewa? Kama
Hiyo inatia nguvu na unanifurahisha sana.
sana.
Unajua mwaka jana kulikuwa na upadre, daraja ya upadrisho.
Ndio.
Sasa miongoni mwa padri mmoja Aliyopadrishwa ametokea Mtoni.
Ndio, ndio.
Unafahamu mazingira Mtoni?
Ndio.
Ndio.
Sasa watu wakasema
Uswazi.
watu wakafikiri kwa padri atokee Ukonga, atokee Magomeni, lakini padri katokea Mtoni pale.
Wa wajanja kabisa. Mtoni.
Umeona? Kwa hiyo hicho ndicho tunasema kwamba wewe unajisikia tatizo, tuseme hivi, changamoto huwa iko hapa.
Ndio. Ndio.
Wito kama kwa mfano anashiriki unabii, unamsukumu Mungu amekuwekea maneno. Ni kama ambavyo ilivyokuwa kwa Yona, ilikuwa kwa nani? Yaani unakuwa unasukuma kwamba mpaka utakapotimiza hicho ulichoitwa. Labda wewe utaenda kuhubiri kama mtawa, au utahubiri kama padri, au utakuwa mifano kwa wengine kama mchungaji. Kwa hiyo usipofanya, unasikia ule msukumo unakuumiza mpaka utimize. Ndio ambapo unasema sifa moja hapo ya nabii, kwa sababu yeye huwekewa maneno, huwa anaambiwa cha kufanya, ni mjumbe wa Mungu. Sasa ule ujumbe huwezi kukaa nao wewe tukasema mimi bwana nitakuwa nazugazuga, nitapuuza puuza ili nisiingie huko kwenye utawa, japo nasikia wito wa hivyo. Ule wito usipoutimiza unasukuma, unaweza ukasikia unakosa hata amani. Lakini ukiingia sasa kwenye yale maisha ya utawa ndio unasikia maisha yanakuwa mazuri. Hivyo basi wasichana, wala usione aibu au mtu akakwambia hapana, mimi nataka uolewe. Wengine wanaanza kuwapeleka hata kuambia mchumba wako toka fulani sijui nini. Wewe mwache tu mtoto ule wito anaousikia aende kule, na hapo patakuwa na baraka sana.
Na hawa ambao wako mjini wamekuwa kielelezo kizuri sana. Kwa mfano mnaenda kwenye semina ya watoto au vijana, ukiwaambia watoto, unamjua sister fulani, unajua yule ni wa hapa hapa Dar es Salaam, watoto wanakuambia, yani yule ametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo wao wamekuwa kielelezo kizuri kwa kuona kweli maisha ya mjini, unavyosema kaka Livet kwamba Mtoni kunaweza kutoa padri, lakini tukienda kutoa semina kwa watu wa Mtoni kuwaambia unajua fulani ni wa kwenu, wasiomjua wanashangaa.
Ndio. Wanashangaa.
Kwa hiyo imekuwa ni kioo na kielelezo kizuri, na haswa kwa mahubiri yao au matendo yao wanayoyafanya, imekuwa ni chanzo kizuri cha wengine kutamani, hata kama bado hawajaja kujitoa kwa kuhitaji utawa, lakini tayari kumeshaanza kuwa na matamanio kwa sababu kumeleta baraka ndani ya maisha yao.
Unashangaa.
Ndio. Hata kuna wengine wakisikia kwamba fulani mhudumu mkuu wa shirika la dada dogo
Ndio, ndio.
Ehe.
ametokea Ukonga.
Ukonga, ndio.
Si ndio Ukonga.
Ndio.
Lakini kwa maana kakulia mazingira haya alikuwa na Yusa life pale na nini.
Tulikuwa nao huko tunacheza.
Tulikuwa naye na ndio maana anasema yani wengine tumeishi nao kimjini mjini kabisa, lakini unaona kabisa anayoyatenda, unaona kweli hata yanawezekana.
Kwa hiyo mambo yanawezekana, yanawezekana.
Na ndio hata ukirudi kwenye maisha ya utoto unaanza kuona, lakini kweli kuna mengine tulikuwa tunacheza, tunaangalia tunavyoishi naye katika ujana, unaona kulikuwa na kitu ndani yake, lakini kwa kipindi kile tulikuwa tunaona ni maisha tu, tunaenda ni vijana, lakini unaona kabisa kulikuwa na wito, ni kuto.
So vijana ukimkumbusha hata wakati kwa Forodhani pale, basi
Ndio.
Ndio.
nenda feri pale kununua samaki mnatafuna tafuna.
Tunatafuta.
Tunashukuru kwa zawadi yake.
Tunashukuru kwa zawadi ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana. Basi tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, labda kwa sekunde chache chache katika majumuisho ya kipindi chetu kwa siku leo. Nianze na Pascal.
Asante. Kwa kweli mimi nitumie tu hii fursa kwamba kwanza tunaianza hii Kwaresma. Hebu tutafakari sana matendo ya Mungu. Hebu tutafakari juu ya miito yetu mbalimbali. Je, tuko kweli kwa ajili ya kutakatifuza malimwengu? Je, hii miito, je, tunaishi kweli kadiri ya miito kama tulivyoitiwa kadiri ya Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8? Hivyo je, na sisi tunatoa nafasi kwa wengine walioitwa, tunawaonesha njia kama ilivyokuwa kwa Samueli katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3, ni baba akamwambia mwanae, wewe atakapokuita tena mwambie nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Je, sisi wazazi au walezi tunawasaidia watoto na vijana waingie katika miito yao sahihi, au pengine tunapoteza? Basi kipindi hiki cha Kwaresma tumuombe Mungu atusaidie sana tuweze kwanza kuiishi miito tuliyoitiwa, lakini pia kuwasaidia na wengine waweze kuwa katika miito yao sahihi.
Ndio, Melania.
Nashukuru kaka Livet. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, kwanza tujione sisi nafasi yetu kama ya wazazi iko wapi, na pia katika hili, katika kujitafiti huku, basi tuweze kutambua madhaifu yetu na kuyafanyia kazi. Tunapoweza kutambua madhaifu yetu, yasiishie kipindi hiki cha Kwaresma tu, iwe mwenendo wa maisha yetu ya kila siku. Na katika haya itaturahisishia sisi kuuvua utu wa kale na kuweza kusaidia mengine katika kuishi maisha yetu upya, kuwasaidia wengine watoto wetu katika kuweza kutambua miito yao. Wazazi tuwe wepesi kuwaongoza watoto katika maisha ya kuweza kutambua miito yao. Tumsifu Yesu.
Milele amina. Na msikilizaji, na ndio tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Nimshukuru sana Bwana Nabii Pascal Maziku kwa Mafundisho mazuri katika kipindi cha Nyumba Aminifu. Naitwa John Livet Libongi, niliye mdogo kati ya wadogo, tulikwambia falsafa ya ufagiri na unyenyekevu. Tukiwashukuru wenzetu ambao hawakuweza kufika hapa, Paulo Mfungahema, Lili Mfungahema na Agnes Urumi. Basi nimwalike sasa Melania tufungie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunakimbilia
ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Sasa Pasco tulifanyaje leo?
Ili tulidiscuss tu.
Lini?